Kwa jina naitwa Salumu Ali Kolunge, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Geita.
Na mwenyekiti, kuna kama tuhuma ambazo zimeelekezwa kwenye chama cha soka mkoa na kocha mkuu wa timu ya Mashujaa kwamba inawezekana kuna chochote kile ambacho labda mkoa umetoa ili kusudi kupata matokeo, labda hili likoje?
Si kweli, lakini ndo kawaida mpira wa Tanzania. Mara nyingi sana unapofungwa waamuzi ndo wabaya, lakini unaposhinda waamuzi wazuri. Nafikiri nyie mlikuwa mashahidi na watu wote walikuwa mashahidi, wameangalia mchezo jinsi ulivyokuwa. Hapakuwa na goli lolote ambalo unasema kwamba hili ni goli ambalo la matokeo lililopangwa. Kwa hiyo ni shutuma ambazo tumezizoea kama kawaida, lakini Geita ni sehemu salama na Geita mpira ndio unaochezwa na tutaendelea kuwa watu wa staili hiyo.
Nadhani mwenyekiti, mara baada ya timu ya Geita Gold FC kupata ushindi katika mchezo wa leo 3-1 tumeshuhudia hapa hapa, ni nini matarajio sasa ya chama cha soka kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na kusonga mbele katika msimu unaokuja kuingia ligi kuu soka Tanzania bara?
Mimi sana sana tu niendelee kuwashukuru kwanza washabiki hasa wana Geita kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa leo, lakini tuendelee katika michezo mingine. Tulikuwa tunakosa ni hamasa tu vijana wetu. Kwa hiyo naamini hii hamasa unaipata kutoka kwa washabiki itaendelea kujenga morali kubwa kwa wachezaji na kuhakikisha kwamba wanaona wana deni kwa watu wao wa Geita. Kwa hiyo kila mechi watazidi kufanya vizuri zaidi. Sisi tunaamini kabisa kwamba mwenendo tunaenda nao kwa timu yetu ya Geita Gold, timu yetu ya Gipco, ni lazima tuhakikishe kwamba hizi timu zote zinapanda daraja. Haya ndio malengo ya mkoa na nashukuru tunasimamia kwa dhati kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Asante, tunashukuru.
Asante.